Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaalike kwa namna ya pekee marafiki mahali pote mlipo, na ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wabariki sana. Tulia mahali ulipo, fungua Biblia yako hatua kwa hatua katika kujifunza mambo makubwa ambayo tunaendelea nayo katika mikutano hii. Bwana akutie nguvu na asimame na wewe mpaka mwisho wa safari ya siku ya leo. Asubuhi na somo lililotangulia tuliona juu ya Yesu alivyozaliwa, alivyoishi duniani, alivyoshinda, alivyopaa, alivyofika mbinguni, na ya kwamba atakavyorudi na sisi tutakavyokwenda. Jambo kubwa kabisa, alipopaa, kielelezo ambacho Bwana na Biblia imeamua kumaintain, alipaa na wingu, akafika na wingu, akashuka na wingu, tunapaa na wingu. Sasa unapojifunza Biblia, ukimaliza kufanya usomaji huu ambao tuliufanya katika somo lililopita, unaweza ukasoma Biblia kudhibitisha kama ulichojifunza ni cha kweli. Ndio uzuri wa Biblia, inakufundisha alafu inakupa fungu la kufanya ufupisho wa ulichojifunza. Sasa fungua nami katika Biblia Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza na ile sura ya 3 na ile aya ya 16. Lengo ni kuonyesha ubora wa Biblia na ya kwamba ulichojifunza kiko sawa. Angalia aya ya 16, Timotheo wa kwanza sura ya 3 aya ya 16. Maandiko yanasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Yaani ile Yesu kufanyika mwanadamu, Biblia inakupa ufupisho. Huyo aliyefanyika mwanadamu Yesu kwa sifa ni Mungu. Endelea. Akajulikana kuwa na haki katika Roho. Roho Mtakatifu akamjilia Mariamu, uweza wa Mwenyezi ukamfunika, na kilichozaliwa kikaitwa kitakatifu. Sayansi hii anasema akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Yaani akapaa akaenda mbinguni. Kwa hiyo hili fungu ni summary ya fundisho lililotangulia la uungu wa Yesu. Hapa Yesu aliyevaa mwili anaitwa moja kwa moja Mungu alidhihirishwa katika mwili. Tutaendelea kuhubiri kwa ushujaa ya kwamba Yesu ni Mungu. Hiyo ndio Biblia. Leo tunazungumzia Roho Mtakatifu. Kabla sijaenda kwa Roho Mtakatifu ndani, naleta kwanza vionjo. Vionjo. Angalia Mungu aliposhuka kwenye mlima wa Sinai. Nenda Kutoka ile sura ya 19. 19 Kutoka. Angalia aliposhuka kwenye mlima wa Sinai na kilichotokea. Kutoka 19 fungu la 16.
Neno la Bwana linasema, ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme, na wingu zito, wingu zito juu ya mlima, na sauti ya baragumu iliyolia sana. Watu waliokuwa kituoni wakatetemeka. Musa akawatoa watu hao kituoni, akawaleta ili waonane na Mungu. Wakasimama pande za kile kilima, na mlima wote wa Sinai ukatoa moshi, kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi ukapanda kama tanuu, mlima wote ukatetemeka. Sasa sikiliza, huu mlima Bwana anataka ashuke. Ameshusha kwanza utukufu wake. Kumekuwa na moto, kumekuwa na ngurumo, alafu wingu zito, yani jeusi, likaufunika mlima. Kwa nini linaufunika mlima wingu jeusi? Maana imeandikwa, hakuna atakayemwona Mungu akaishi. Kwa hiyo Mungu anaufunika mlima na yeye ataongea kutoka ndani ya wingu kwa wana wa Israeli ili wasife. Angalia sasa Kutoka 20 fungu la 20. Angalia Kutoka 20. Musa anakwenda kuongea na Mungu na tuone anachokifanya. Fungu la 21. Basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akalikaribia lile giza kuu Mungu alipokuwapo. Angalia, Mungu alipokuwapo kuna giza kuu limemzunguka. Kwa nini? Ili hawa wana wa Israeli na huyu Musa anakwenda kuongea na Mungu asife. Mungu ameficha utukufu wake. Hiyo ni sifa mojawapo ya Mungu anapotaka kutenda mambo, anauficha utukufu wake kwa giza kuu, wingu zito. Twende kwa Roho Mtakatifu. Mwanzo 2, Mwanzo 1. Usisome Biblia kama, soma Biblia kwa akili. Mwanzo 1. Angalia fungu la 2. Wakati wa uumbaji dunia ilikuwaje? Fungu la 2 anasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa na tena utupu, na giza, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa sababu ni sifa ya Mungu kwamba anapotaka kudhihirika ili viumbe anaowaumba wawe hai, anaufunika utukufu wake, anauficha kwa giza. Hapa na Roho Mtakatifu, kwa sababu ni Mungu, siku ya uumbaji, ili mwanadamu akiumbwa na viumbe wakiumbwa wasife, naye amefichwa ndani ya giza kuu, maana ni Mungu. Tunaanza tu. Kwa hiyo mada inayogusa Roho Mtakatifu, mada inayogusa Roho Mtakatifu ni mada mtambuka, kwa vile sasa yapo mafundisho kadhaa yanayopinga kuwepo kwa uungu wa Roho Mtakatifu, lakini Biblia nzima inamtambulisha Roho Mtakatifu kama Mungu, na yako matukio kadhaa ndani ya Biblia yanayofunua uungu wake.
Matukio ya awali yanayofunua uungu wa Roho Mtakatifu. Kisa cha Anania na Safira. Petro anamjulisha Anania juu ya Mungu Roho Mtakatifu, ya kwamba huyo Roho Mtakatifu ni Mungu anayechukia uongo. Angalia katika Matendo sura ya 5. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kwa hiyo Petro anamwambia Anania, umemwambia uongo Roho Mtakatifu. Baadaye Petro anamfafanulia Anania Roho Mtakatifu ni nani. Fungu la 4. Huu uongo aliyomwambia Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu aliambiwa uongo ni nani? Fungu la 4. Kilipokuwa kwako akikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa ndani ya uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno ili moyoni mwako, ukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu? Huyo Roho Mtakatifu uliyemwambia uongo sio mwanadamu, ni Mungu. Anaweka bayana Roho Mtakatifu ni nafsi kama sisi. Kanisa la mitume lilimtambua Roho Mtakatifu kama nafsi. Walikuwa na kesi ya wanaamua kesi kwa Yerusalemu, kesi ya watu waliofundisha mafundisho ya uongo. Baada ya kumaliza kesi, wakamtuma Sila, Paulo na Barnaba wapeleke taarifa Antiokia. Kwa hiyo tunakwenda kusoma jinsi walivyofanya maamuzi na walivyoandika barua yao kwa kanisa la Antiokia. Matendo 15 na fungu la 28. Maneno yanasema, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mizigo ila hayo yaliyo ya lazima. Angalia wanavyoandika, ilimpendeza nani? Roho Mtakatifu na nani? Na sisi. Yaani kwenye kikao chetu tulikuwa na Roho Mtakatifu kama nafsi. Angalia barua inavyoandikwa. Hawa ni kanisa la mitume. Yesu alimtambua Roho Mtakatifu kama nafsi tofauti na yeye. Siku hizi wako wanaofundisha ya kwamba Roho Mtakatifu ni Yesu yule yule. Toka huko haraka, lamani unaisoma vibaya, utakwama hapo na hatutafika na wewe. Nyanyuka, kimbia, rudi nyumbani mapema kungali mchana. Wako wanaofundisha hivyo na wanavipeperusha, wanarusharusha humo, yawezekana hata hapo wamesambaza sambaza sambaza mpaka kesho kutwa, injili iko pale pale. Angalia Yesu anapomtambulisha Roho Mtakatifu Asemi Roho Mtakatifu ni yeye, ni nafsi tofauti na yeye, distinct from Jesus himself. Angalia Yohana 16 na fungu la 14. Yesu anasemaje juu ya Roho Mtakatifu? Anasema yeye atanitukuza mimi. Angalia, kuna yeye alafu kuna mimi. Angekuwa ni yule yule angesema mimi nitajitukuza. Sasa anasema yeye nani? Roho Mtakatifu atafanyaje? Atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Kwa Roho Mtakatifu sio Yesu, sio Yesu, ila Roho Mtakatifu anafanya kazi za Yesu, anatwaa yaliyo ya Yesu na kutupasha habari. Ndio maana Yesu anasema yanifaa mimi niondoke niende, nikienda yeye atakuja. Maandiko umtambua Roho Mtakatifu kama nafsi sawa na Baba sawa na Mwana. Ndiyo maana Mathayo 28:19 anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hayo ndiyo maandiko na ndiyo mafundisho ya Yesu. Kama nafsi, Roho Mtakatifu ana akili. Ndiyo maandiko yanasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Angekuwa na akili, angekuwa hajui chochote. Ana akili na anatumia akili. Roho ana maarifa. Wakorinto wa pili 11, maana ni nani katika binadamu ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafahamu mambo yote ya Mungu, maana ana maarifa. Majina ya Roho Mtakatifu ni mengi, kama wewe ulivyo na majina mengi. Kila mtu hapa ana majina zaidi ya moja. Ukiwa nyumbani, baba. Ukiwa na mke wako, mume, mke, mwanangu. Ukienda ulikooa, shemeji. Wakija watoto wa dada yako, binamu, mjomba. Kwa hiyo hata wewe una majina mengi. Sasa unashangaa nini? Una jina moja wewe. Wakija watoto wa dada yako, mjomba. Akija baba mkwe, mwanangu, mkamwana. Ndugu za mke wako, shemeji. Yaani wewe una majina mengi. Ukiwa mtaani, kazini, boss, manager, tarishi, seremala, utingo, yote ni majina yako. Ukiuza mkaa, mkaa, leta mkaa, mkaa, leta mkaa. Ukiwa na kiburi utauza.
Ukiwa na bodaboda hawakuiti kwa jina lako, kwani kuna anayekufahamu? Boda, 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 unakuja. Ni la kwako. Ukiuza nyanya unaitwa nyanya. Ukiuza mtumba, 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 unakuja. Kwa hata wewe una majina mengi. Ukifanya kazi za shetani pia una majina: mchawi, kibaka, mwizi, mzinzi, jangili, fusika, mlevi. Maana kazi unayoifanya inakupatia jina. Watu wakikuona njiani unaimba, wasema mlevi huyo. Jina la Paulo, Mariamu yanapotea, unapewa jina la wakati huo la kazi yako. Kwa hiyo kila jina linaakisi mahusiano yako na jamii na kazi unayofanya, njema, mbaya, ovu, mahali ulipo. Hivyo hivyo na Roho Mtakatifu, majina yake yana uhusiano na shughuli zake na kazi anayofanya na kwa niaba ya nani. Ndiyo maana akitumwa na Yesu anaitwa Roho wa Kristo, akitumwa na Baba anaitwa Roho wa Mungu. Hana majina mengi. Roho Mtakatifu ana nia, ana fikra. Ndio maana Warumi 8:27 inasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa waombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa Roho ana nia, na kama ana nia, sio upepo, sio nguvu fulani. Roho Mtakatifu ana hisia, ana hisia kama itumikavyo katika Biblia. Na ndiyo maana Waefeso 3:30, Waefeso 4:30, 4:30, Waefeso anasema, wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Anapotuona tunatenda dhambi, anahisia, anahuzunika, maana ni nafsi. Roho Mtakatifu ana hiari, anaridhia, aweza kukataa, aweza kufanya maamuzi fulani, ana uwezo huo wa kuamua chochote. Na ndiyo maana hapa anafanya uchaguzi wa wamishonari. Soma Matendo ya Mitume 13 na fungu la 2. Anasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasa. Biblia inasema hapa amefanya uchaguzi wa wamishonari na kuwatuma, ndiye anawatuma. Angalia fungu la 10, fungu la 4, 13 Matendo ya Mitume fungu la 4, anasema basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Kumbe hawa Paulo na Barnaba aliyewatuma kwenye umisheni ni Roho Mtakatifu, ndiye anatuma wamisheni hata leo, ndiye anatuma wachungaji, ndiye anachagua watu. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuzuia kwamba huko kwa kuwa nimekutuma mimi sitaki uende. Angalia Matendo ya Mitume 16 na fungu la 6. Wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri neno katika Asia. Roho Mtakatifu anawaambia hapa Asia bado, nenda kule, maana nimewatuma mimi.
Roho Mtakatifu anashindana na hali yetu. Ukisoma Mwanzo 6:3, Roho Mtakatifu anafundisha. Ukisoma Luka 12:12, Roho Mtakatifu anasadikisha. Ukisoma Yohana 16 na fungu la 8, Roho Mtakatifu anaongoza kanisa. Ukisoma Matendo 13:2, Roho Mtakatifu anatuombea. Ukisoma Rumi 8 na fungu la 26, Roho Mtakatifu anavuvia watu. Ukisoma Petro wa pili na fungu la 2. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi na ana sifa ya kuwa Mungu. Mungu yupo milele zote, milele na milele yupo, na Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Biblia yupo milele zote. Soma Waibrania 9 na fungu la 14. Waibrania 9 na fungu la 14. Anasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele, kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu. Kwa hiyo Roho kwa kuwa yupo siku zote anaitwa Roho wa milele, Roho wa milele. Hiyo ndio Biblia. Amekuwepo tokea milele, na kwa kuwa ni Mungu, ukimtukana ukamfanyia jeuri, unahesabika umekufuru. Hii Biblia nyuma huku nyuma ina maneno magumu. Huku nyuma ukifungua ina maneno magumu, na hayo maneno magumu yana maana yake. Neno mojawapo gumu linaitwa kufuru. Kufuru. Na ukilisoma hapa kwenye hayo maneno magumu, neno kufuru liko ndani ya Biblia hapa. Tafsiri yake, tukana Mungu, tukana Mungu, tukana Mungu, tukana Mungu. Sasa tuangalie kama neno hili tukana Mungu, kufuru, limetumika kwa Roho Mtakatifu. Nenda katika Biblia yako, Mathayo 12 fungu la 31 na 32. Yesu anasemaje? Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu. 32. Na mtu yoyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala ule ulimwengu ujao. Halafu wewe tukusikiliza kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu. Neno hili kufuru limetumika kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo marafiki zangu, dunia yote, nchi yote ya Kenya, marafiki zangu wa kanisa la Wasabato ambao mnatembea kama wapunga pepo, Roho Mtakatifu sio Mungu. Mkishacheza na huyo hamutasamehewa kwenye ulimwengu huu wala ulimwengu ujao. Kwa vile ni Mungu, anastahili kuheshimiwa. Roho Mtakatifu vile vile anastahili heshima, asifanyiwe dhihaka au mizaha ya aina yoyote ile, maana ni Mungu. Roho Mtakatifu Akiwa ni Mungu anapokea ibada, kuombwa, kwa kuwa ni Mungu anawabariki washiriki wa kanisa la Mungu. Hebu tuone Mungu anapowabariki watu. Nenda Wakorinto wa pili sura ya 13 na fungu la 14. Mungu anavyowabariki watu, Mungu anapolibariki kanisa, anasemaje? Angalia mbaraka wa Mungu unavyokwenda. Moja, Wakorinto wa pili sura ya 13 na fungu la 14. Neema ya Bwana Yesu Kristo. Ehe, hapo ni mwana ametajwa. Na pendo la Mungu, hapo ni Baba ametajwa. Na ushirika wa Roho Mtakatifu, hapo ni Roho Mtakatifu ametajwa. Ukae nanyi nyote. Huo ndio mbaraka kanisa linapokea. Baraka wa Baba, baraka wa Mwana, baraka wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajua yote. Ndiyo maana Warumi 11:33 anasema jinsi, Warumi 11:33, jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafakariki. Sasa huyo ndiye Mungu. Roho Mtakatifu je, haya mambo magumu nani anayajua? Wakorinto wa pili sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya pili fungu la 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Lugha hii maana yake nini? Roho Mtakatifu anajua yote, ni wewe tu. Na ndio maana Yesu anasema yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Haleluya! Yote anajua yote, hata mafumbo magumu ya Mungu anayajua. Ndiyo, Roho Mtakatifu anaweza yote. Warumi 15 fungu la 19 anasema kwa nguvu za ishara na maajabu katika nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani ishara zote na maajabu yote yako katika nguvu za Roho Mtakatifu. Hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yote mpaka Iliriko nimekwisha kuihubiri Injili ya Kristo. Yani ndiyo maana malaika anapoulizwa na Mariamu itakuwaje, maana jambo hili ni gumu kubeba mtoto bila mwanaume, anasema hayo maajabu ni madogo, yako ndani ya uwezo wa Roho Mtakatifu, maana anaweza yote. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. And the power of the Most High will overshadow you. Roho Mtakatifu atakujilia, maana anaweza yote. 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 Huyu ndiye Mungu wa yasiyowezekana. Uumbaji yuko juu ya vilindi vya uso wa maji. Miujiza mikuu Iko mikononi mwake. Kama ni mwanadamu anaumbwa, sisi tuliumbwa. Biblia imesema tu kazi ya mikono ya Yesu. Lakini leo nawatangazia tu kazi ya mikono ya Roho Mtakatifu. Sikiliza Ayubu 33 na fungu la 4. Anasema Roho ya Mungu iliniumba na pumzi ya Mwenyezi Mungu unipa uhai. Haleluya. Wewe kama ulijua tu kazi ya Yesu, ongeza jingine, tu kazi ya Roho Mtakatifu. Roho ya Mungu iliniumba, tu kazi yake, maana anaweza yote. Miujiza yote aliyoitenda Yesu ilitendwa na Roho Mtakatifu. Nenda Luka 1:34. Muujiza ule wa kuzaliwa kwa Yesu ni namba 1. Tumeusoma tangu asubuhi, sitaki kurudia. Lakini hata miujiza ambayo Yesu mwenyewe alitenda, ile ambayo Yesu mwenyewe alitenda, nenda Luka 4. Nenda Luka. Nenda kitabu cha Luka. Angalia Luka 4 fungu la kwanza. Anasema na Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu. Alirudi kutoka Yordan akiongozwa na Roho muda wa siku 40. Haleluya. Roho Mtakatifu ni custodian wa miujiza mikubwa ambayo Yesu aliitenda. Angalia. Na baada ya hapo maandiko yanasema huyo Roho ndiye aliyesimama akimsaidia baada ya kujaribiwa na shetani na kushindwa na kushinda, wakati wote akimshinda shetani. Baada ya kumshinda Yesu alirudi na akafanya miujiza maisha yake yote. Tunataka tujue hiyo miujiza aliyoifanya, nani alikuwa mastermind wa miujiza hiyo? Nenda hapo hapo Luka 4, nenda fungu la 14, soma Biblia 14, Luka 4:14 anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi akitukuzwa na watu wote. Alirudi kwa nguvu za Roho. Roho Mtakatifu alitembea na Yesu maisha yake yote akitenda mambo makubwa, maana ni custodian wa miujiza mikubwa. Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Zaburi 139, Zaburi 139 anasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi ambako Roho Mtakatifu hayupo? Niende wapi niukumbie uso wako? Fungu la 8, kama ningepanda juu mbinguni, wewe uko huko, hata mbinguni Roho yupo. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko, hata huko yuko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo alikufichi kitu, bali usiku Ung'aza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawa sawa. Na ndio maana Roho wa Mungu yuko juu ya uso wa vilindi vya uso wa maji, ambapo giza limetulia. Na unajua giza hili ambalo tunalizungumza sio giza la kawaida. Giza letu sisi, ukiwasha taa inawaka na mtu anaona. Ili giza ninaloongea hapa, ili ninaloongea hapa ambalo anasema Musa akaingia katika giza kuu alilokuwemo Mungu, ili la Mwanzo 1:2 ambalo Roho Mtakatifu yuko juu yake, sio hili hilo ambalo naongea, ambalo Roho wa Mungu yupo, ambapo Bwana yupo amemuita Musa. Lile ukiwasha tochi haiwaki, unawasha hata wewe mwenyewe huoni kama imewaka. Hilo ndilo giza. Unajua ndugu watu wa Mungu, muijue Biblia. Hilo giza ambalo yuko juu yake liangalie tena katika Mwanzo 1 na ile fungu la 2. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza juu lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Ili sio giza hili ambalo linataka kuja sasa hivi. Hili hapana. Hili ni giza ambalo hata nyota ikiwaka haiwaki. Na ndani ya giza hili, hili la kwanza hili ambalo Mungu akaona kuwa nuru ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Yaani kwenye hili giza ndani yake kuna nuru ambayo wewe huioni. Hilo ndilo ambalo Mungu alitoa giza, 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 akaliweka nuru, akaiweka hapo. Sasa mtaniuliza, mimi kwenye hili giza kuna nuru? Na wauliza swali, Musa alipopanda mlimani akaingia kwenye giza kuu, mnijibu. Alipotoka kwenye huo mlima na kwenye hilo giza kuu, mnisaidie, alikuwa na nuru? Hakuwa na nuru? Maana kwenye hili giza kuna nuru. Yaani kuna muujiza mkuu, hata maelezo ya kibinadamu ya kwangu ni katone. Na hilo ndilo Bwana hujizungushia na ndilo Roho Mtakatifu hujizungushia. Ayubu 34:14 na 15 anasema, kama ukimwekea mtu moyo wake akajikusanyia roho yake na pumzi yake, wenye mwili wote wataangamia pamoja, nao wanadamu watarejea tena mavumbini. Kwa hiyo kuwepo kwa Roho Mtakatifu ndipo kunafanya kila kitu kuwa hai. Ndio maana nasema ukikusanya roho yake na pumzi yake, basi kinachofuata mwanadamu hayupo, anakufa, anarudi mavumbini. Roho wa Mungu. Kwa hiyo sayansi ya mtu kuumbwa inahusisha muujiza wa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana anasema roho, pumzi ya uhai, vikiondoka mtu hayupo. Na kwa hiyo uhusiano wa Roho Mtakatifu kuwa watatu, kuwa nafsi ya tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini salamu za kitume anaposema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, nafsi ya pili, na pendo la Mungu, nafsi ya kwanza, na ushiriki wa Roho Mtakatifu. Hapa Roho Mtakatifu anafanywa watatu. Lakini kwenye mazungumzo ya karama anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Roho anakuwa namba moja, Roho Mtakatifu anakuwa namba moja. Tena pana tofauti za huduma, Bwana ni yule yule, Yesu anakuwa namba mbili.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yule yule. Baba anakuja akiwa watatu. Kwa hiyo ukiangalia kwa makini utaona nafsi zote hizi kwenye Biblia zimeshatajwa zikiwa tatu zote, lakini Baba akiwa namba 1, Neno akiwa namba 2, Roho Mtakatifu akiwa namba 3. Wakati mwingine Roho akiwa wa kwanza, Neno akiwa namba 2, Baba akiwa namba 3. Yaani hii ni kuonyesha ule umoja wa hizi nafsi tatu za milele. Na kwa sababu hiyo, katika mpangilio huu na tunapohitimisha mambo kwa kifupi tu, nataka utambue Roho Mtakatifu ni Mungu kwa mujibu wa andiko, na tunaendelea. Najua unatamani upate uzima wa milele, na kama ndio tamaa yako, anza kuchukua hatua. Yesu amekujulisha na anataka uchukue hatua. Amesema wale wote mliokwisha mkufuru Roho Mtakatifu kwa kusema sema mambo ambayo hayafai juu ya Roho Mtakatifu, sio Mungu, ni upepo, kakaenda kakarudi, ndio Yesu mwenyewe. Mkamfanya Yesu kana kwamba ajui anachoongea. Tubu, muungame na mrejee. Kama katika moyo wako unasema mimi ninaamini juu ya Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele, nione mkono wako. Simama kwa miguu yako miwili. Simama kwa miguu yako miwili. Tutakuwa na wito mfupi leo. Baada ya ombi tutakuwa na wito mfupi makini utakaoendelea juma zima kwa wale ambao wanataka kujiunga na kanisa la Mungu na kujiunga na imani ya kweli. Bwana akubariki.
Nyumbani kutapata mali yote, sasa yatosha jangwani, mimi mdhambi. Sauti yake Bwana yatuita kwa upole, niongoze, nishike mkono Yesu Bwana. Twapokea rehema, msamaha msalabani, pokea wokovu, rudi nyumbani. Tumaini la wokovu lapatikana nyumbani, kama siku za Nuhu, safina lipo ili wale wote waliosikia wito, pokea kwa imani wokovu bure. Sauti yake Bwana yatuita kwa upole, niongoze, nishike mkono Yesu Bwana. Twapokea rehema, msamaha msalabani, pokea wokovu, Nishike mkono Yesu Bwana, twapokea rehema, msamaha msalabani. Pokea wokovu, rudi nyumbani.
Baba, tunakushukuru sana jioni ya leo. Umesema nasi kwa namna ya pekee na tumeona mkono wako. Na katika kutano kubwa hili, mahali hapa na mahali pengine, kuna watoto wako ambao wanafanya maamuzi makubwa ya ubatizo. Tafadhali kamilisha malengo ya nia yao na maamuzi yaliyo ndani yao. Siku ya Sabato, siku ya Jumamosi, tutakuwa na ubatizo mkubwa hapa na sehemu zingine zote ambako wameamua kuyafanya mahubiri haya kuwa muhimu sana kwao. Sasa katika kituo chetu cha Kizingo, watu wako wataanza tangu kesho na kuendelea kujitoa na kuhakikiwa, ili siku ya ubatizo kuwe na mkutano mkubwa, mafuriko ya watu walio tayari kwa uzima wa milele. Bariki sasa watu wako watakapokuwa wakirudi mahali pao, maana tumeomba kwa imani katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Mnasemaje kwa hilo? Basi.